Safi.
Ni shemeji yenu nimemleta je kuja kunywa supu. Leo.
Muongo kasema anataka kuja kunywa supu ya Yanga.
Ah, mimi siwezi kunywa supu ya kibudu.
Kasema mwenyewe ndo kanileta mimi, kasema anataka aje kunywa.
Hiki kibudu siwezi kunywa. Kama jana alishinda mwizi kafunga nani goli?
Sasa si mchezaji wetu mpya Kijili.
Si mlishinda jana? Goli kafunga nani?
Kijili mchezaji wetu yule sasa.
Kijili. Ah, sawa.
Yeye kavaa jezi tu ya Simba basi.
Tushapata majibu. Tushapata majibu. Ah, huyu kaniambia anataka niende kunywa supu, nikamwambiaje? Kama nataka kwenda kunywa supu haina shida. Na nilisema kwamba mechi tulimkabidhi Mwamposa, ila kwa kweli maombi Mwamposa akasemaje? Mungu hahusiki na masuala ya mipira.
Muongo huyu, wewe si umeniambia unataka kunywa supu wewe, acha uongo.
Yaani tungejua tungeendelea na waganga wetu, tungeendelea kuongea na waganga wetu wale wa kienyeji.
Muongo huyu.
Asi watoto wawili. Watoto wawili. Wote Simba, wewe ama Simba wewe.
Yanga, Yanga wewe acha uongo Yanga.
Wote Simba. Watoto wote Simba.
Watoto hataki wapi?
Watoto Simba.
Watoto Yanga bwana, acha uongo.
Watoto wewe watoto wa baba. Watoto wa baba.
Nilimwona huruma alilia jana.
Amna, mimi siwezi kulia mechi moja.
Wacha uongo.
Tuongelee mpira sasa, tuongelee mpira. Mimi siwezi kulia kwa mechi ile. Kwanza timu yangu imecheza mpira mzuri. Na matokeo ya jana ilipofika dakika 89 tu. Dakika 89 tu nikasema kuanzia sasa hivi timu yote itaushinda, ni matokeo tu ya bahati nasibu. Mpira ulichezwa kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Ule muda atangepata Simba goli ni matokeo ya bahati nasibu. Ndio maana hata sasa hivi muulize shabiki wa Yanga kama mlishinda goli kafunga nani? Ndio kutakujua matokeo ya bahati nasibu. Goli kafunga nani waulize. Kijira za timu gani?
Lakini si mlishambuliwa?
Timu gani anacheza? Ah, yani sawa, shida sio kushambulia.
Mlishambuliwa sasa mkajiweka wenyewe. Sasa msingeshambulia mngefunga.
Shida sio kushambulia. Shida sio kushambulia.
Mngefunga.
Mpira jana ulichezwa dakika 89, si ndio? Dakika 89 mpira mpaka dakika 89 mpira unachezwa. Nikasema kuanzia sasa hivi hata Simba ikipata matokeo ni matokeo ya bahati nasibu. Hata sisi tungeshinda muda ule bahati nasibu. Na ndio maana mpaka sasa hivi alofunga goli anaitwa Kijili.
Sasa angefunga, subiri.
Anacheza Simba, kaomba msamaha, ukiingia kaomba msamaha Kijili.
Subiri. Angefunga nani muulize?
Kaomba msamaha Kijili, kaomba msamaha.
Simba angefunga angefunga nani? Mfungaji mnaye?
Nani? Nyinyi mnamloga hadi Ateba.
Mfungaji mnaye?
Wewe kumloga.
Mnamsubiri Ateba tu ashinde.
Sawa, hebu sawa.
Nyie nini?
Tufanye. Manara mmemchukua, Manara si mmekuja naye mmemchukua na mganga wetu wa mvua. Maana sasa mvua ikinyesha anashinda Yanga. Mganga wetu wa mvua mmemchukua. Sawa, yani mnamwambia aroge mpaka ite masika.
Bado hamjasema.
Masika.
Bado hamjasema na mtasema.
Yaani mvua inanyesha masika.
Bado mtasema, yani bado ndo tunaanza.
Siko tunaloga jua na mvua inanyesha hadi masika. Mara nne mfululizo, eh? Mara ngapi mfululizo? Ah, hili swala la kusema mara nne mfululizo.
Wewe umewahi kufanya hivi? Umewahi?
Kuna kitu nataka niwaulize wana Yanga hapa. Waje hapa niwaulize. Kuna waje hapa niwaulize.
Nishai kumfunga mara 4, nishai kufunga.
Matukio ya Simba na Yanga yanapishana. Niwaelewesha na hapa elimu. Matukio ya Simba na Yanga yanapishana. Yanga kamfunga Simba mara nyingi, si ndio? Rekodi ya kwanza.
Yeah.
Yanga kafunga Simba mara nyingi.
Ni kweli kafunga, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yanga kamfunga Simba. Yanga kamfunga Simba mara nyingi, rekodi ya kwanza.
Kweli kabisa, yeye hajadanganya hiyo.
Yanga kachukua ubingwa wa nchi mara nyingi, rekodi ya pili.
Ndio, ndio.
Rekodi ya tatu, Yanga kamfunga Simba mara 4 mfululizo, rekodi ya tatu mmejenga jana.
Ni kweli, ni kweli. Simba hajawahi.
Rekodi ya Simba tumechukua kombe linaitwa la Tusker mara 4 mfululizo mpaka likafungiwa. Mara mwisho anachukua kwa Yanga CCM Kirumba. Wengi hawajazaliwa. Rekodi hizo nakutajia. Rekodi ya pili, Simba tumemzuia bingwa wa Afrika kuchukua ubingwa, ni bingwa wa Afrika. Kwa mfano kama Ahly ndio bingwa, tukamzuia kuchukua ubingwa, tumemtoa sisi klabu bingwa. Hapa rekodi ya wana. Yes, wasio Ahly.
Mlichukua ubingwa?
Hiyo ilikuwa Zamaleki. Nimekupa tu mfano, ilikuwa Zamaleki hiyo Simba Sports. Simba ndio timu pekee ilichukua kombe la Kagame kipindi hiko linamshamsha mara nyingi, mara 6 kuliko timu yoyote. Simba Sports. Ukitaka na sasa hivi kwani waeleweshe wana Yanga waelewe kitu hiki kimoja. Hizi Simba na Yanga sasa hivi mimi siwezi Yanga au Simba nichukue ubingwa nipige parade eti nichukue ubingwa wa nchi hii nipige parade, au Yanga achukue ubingwa apige parade. Hiyo ni kosti au na Mungu atakuwa afanye hivyo. Mimi na Yanga sasa hivi tutakuwa tushindane nani wa kwanza kuleta kombe la Afrika hapa. Yaani sasa hivi tutakuwa tushindane. Sasa hivi tutakuwa tushindane mimi na Yanga wa kwanza nani kuleta kombe la nini? La Afrika. Hilo ndo bato.
Sasa huyu Ateba
Bato langu mimi na yeye. Wewe Simba ya Ateba pembeni na Simba ya msimu ngoja.
Ateba huyu au mwingine maanake
Wewe umesikia?
Wanamsubiri Ateba ashinde.
Ateba nisikilize.
Hadi hawana mfungaji zaidi ya Ateba.
unajua nini ndugu yangu?
Ateba ndo atashinda.
Ngoja kwanza. Ngoja nikwambie.
Yaani Simba nzima mnamsubiri Ateba ashinde, atashinda nini?
Simba hii Simba ikija siku kukubali kwamba Yanga yuko mbali kipaji,
Uwezo wenyewe Ateba hana.
Umesikia? Man City ilimtaka Ateba.
ndio hapo hapo itakapoanza kuwa mzuri.
Man City ilimtaka Ateba. Man City Ateba ilimtaka. Man City Ateba ilimtaka. Yule Ateba.
Kwenye reli bwana.
Yule Ateba. Hawa.
Kaka nauliza huyo Ateba ni
Acha.